Kwa nini ulitulia ulipozaa? Muulize mwenzako, kwa nini siku hizi umetulia ulipozaa? Maana Mungu aliangalia sauti zingine hazifui dafu. Aliangalia mahubiri unayoangalia hayafui dafu. Ushauri wa wazazi haufui dafu. Akaona aruhusu uzae na mngoni kutokea Peramiho. Jina tu Peramiho maana linakupelekea mahali. Akakuumiza, ukaishi na mtoto kwa shida, kwa mateso, ukasema wanaume wote ni wanyama. Mungu akasema sawa tu, ili mradi uwe sawa, ili mradi uwe mtakatifu, sawa tu, ita tu. Yaani ukisikia habari za wanaume unazima wanaume matakataka. Mungu anasema sawa tu ili mradi nakutaka sawa tu. Baadaye ukagundua mapenzi hayana maana, cha msingi ujasiriamali. Ni kwa sababu kuna mahali Mungu alitaka wewe uwe. Kuna mienendo ungeenda nayo ungekufa na ukimwi, mpaka ilipopatikana mimba. Ile mimba ilikugeuza ukagundua kwamba wanaume wote ni mamba, ni fisi, ni mbwa, ni vyura, maji machafu. Sawa tu, ila baadaye vikakushepu, ukaanza kutulia, ukaanza kuepuka kurukaruka, kwa sababu huwezi ukaruka disco na una mtoto wa miezi 5. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Mtoto alipofikisha miaka 3, miziki yako yote ishachokwa. Hata staili za kucheza huzijui, zimebadilika. Hata ukienda utakosea step, ukaamua kutulia. Unanielewa lakini? Ukienda wakigokeki wenzako wanainama. Ukinywa pombe Safari Lager zinakufanya unatapika sana, maana hujazinywa miaka 3. Baadaye ukasikia mtu anakuambia twende kanisani, ukasema ngoja nikajaribu kwa manabii wa uongo leo nikawasikilize. Ulipokuja ukashangaa neno tamu, ulipokuja unasikia neno tamu. Baada ya muda ukasema mimi nimekubali. Baada ya muda ukapewa na Roho Mtakatifu. Baada ya muda ukapewa na macho ya rohoni. Baada ya muda umepewa na huduma, na utapata na mme, utapata na mke, utapata na ndoa. Haleluya, haleluya. Rika paseteri bandaraba yakapashahe.